Tunapomwombea rais wa nchi yetu, tunamwombea mtumishi wa Mungu aliyetoka kwa Mungu na aliyewekwa kwenye mamlaka hiyo na Mungu. Watu wengi tunapotangaza maombi ya kuombea viongozi wa nchi, wanatafsiri kinyume chake kwamba labda tunawasapoti kwa sababu ya siasa. Hapana. Kuwaombea viongozi wa nchi ni agizo la Mungu, na sisi kama watumishi wa Mungu tunawajibika kwa Mungu. Leo tuko hapa wana wa Mungu, tunaabudu, tuna furaha, tumempokea mgeni wetu ambaye Mungu amemkirimia vipawa vingi kwa ajili ya baraka zetu, na tumeweza kufanya jambo hili kubwa kwa sababu ya ushirikiano wetu na mamlaka zilizopo. Mungu huongoza mioyo ya wafalme kwa ajili ya makusudi yake. Tunamshukuru Mungu kwamba kwenye nchi yetu ya Tanzania leo tuna uhuru wa kuabudu. Tutumie uhuru huu kuiombea serikali na kuomba kwa Mungu ili kila mtu anayeombewa hapa na kufanikiwa basi aende akatendewe mema na vyombo vya dola vinavyopewa mamlaka na Mungu kwenye nchi yetu. La mwisho, kwa sababu sitokuwa na muda mrefu, sisi watumishi wa Mungu, kazi yetu mojawapo ni kutafsiri nia ya Mungu iliyo ndani ya wafalme. Ndio maana ukisoma Biblia inatuonyesha kwamba Mungu alizungumza na Nabii Samueli kuhusu wafalme kadhaa ambao Mungu alikusudia waweze kuiongoza Israeli, akiwemo Sauli na Daudi na kadhalika. Isaya alipokuwa anaumwa, Hezekia alipokuwa anaumwa, Mungu alimtuma Nabii Isaya kumwombea mfalme ili apate uzima. Kwenye nchi yetu leo, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amelitangazia taifa letu kwamba anazo R 4. Katika zile R 4, moja ni kuhakikisha taifa linafanya maridhiano na kujenga mahusiano, mshikamano na umoja. Ndoto hiyo ni ya Mungu. Bila umoja, bila mshikamano, bila maelewano, taifa letu haliwezi kufikia hatima ya maendeleo ambayo duniani kila taifa linayahitaji. Tumechagua kuwa wachochezi wa jambo hilo jema, kwa kuwa imeandikwa, moto hufa kwa kukosa mchochezi. Sisi mitume na manabii, Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, ambao tuna umoja wa makanisa 227, mitume, wachungaji, walimu, wainjilisti, manabii na maaskofu zaidi ya 10,000, ambao Mungu ametupatia neema ya kuwahudumia watu zaidi ya milioni 22 Tanzania kwa huduma zetu, tumeamua kuwa wachochezi wa amani ya taifa letu la Tanzania.
Naomba tusimame wote kwa heshima, tuchochee amani ya taifa letu la Tanzania. Haijalishi wewe ni mtu wa chama gani, hapa hatuna chama, tuna bendera ya Yesu Kristo. Tunataka amani idumu Tanzania. Tunataka viongozi wetu wa